Bingwa wa ndondi wa uzito wa juu duniani Andy Ruiz Jr. amesema hawezi kurudiana na Anthony Joshua nchini Uingereza. Ruiz aliyemdunda Joshua huko New York, Marekani Juni mosi, anawajibu kimkataba kurudiana na bondia huyo wa Uingereza. Uwanja wa Cardiff ulikuwa umewekwa katika nafasi za juu kutumika kwenye pambano hilo la marudiano la Disemba 14 kwa mujibu wa promota wa Joshua, Eddie Hearn. Hata hivyo, wakiongea kwenye kipindi cha Joe Rogan Experience kuhusu pambano hilo la Uingereza, Ruiz alisema hilo haliwezi kutokea. Aliongeza, tumekuwa tukijadiliana hapa na pale, timu yangu na timu yake. Ningependa kulirudisha Madison Square Garden, the Staples Center Los Angeles ama Las Vegas, ingependeza pia. Ruiz amegoma kusema wapi pambano hilo limepangwa kufanyika. Kuchelewa kuthibitishwa kwa pambano hilo la kuwania mikanda mitatu ya uzito wa juu IBF, WBA na WBO kumesababisha wasiwasi kuwa huenda lisifanyike, lakini Ruiz amesema lazima zichape tena na Joshua mwaka huu. Ruiz amesema baada ya kushinda pambano la marudiano na AJ, yuko tayari kuzichapa na Tyson Fury pamoja na Deontay Wilder. Haya, tunasubiria pambano hilo kwa hamu kubwa kweli kweli, tarehe 14 mwezi wa 12. Sasa sijui litafanyika wapi, kama ambapo Ruiz amesema haliwezi kufanyika Uingereza. Na by the way, hiki kinakuwa ni kikwazo kwa sababu Anthony Joshua anatamani sana pambano hili liweze kufanyika nyumbani Uingereza. Wajua kuna ile advantage ya kuwa nyumbani, sio? Na ukizingatia kwamba katika pambano lililopita ambalo lilifanyika Madison Square Garden, ambapo ndio ilikuwa pambano lake la kwanza Marekani na akashindwa, basi anatafuta nafasi nzuri zaidi ya kuwa sehemu ambayo atakuwa comfortable. Na nikukumbushe tu kama wewe ni shabiki wa ndondi, pambano hili kikweli wanasema ni one of the biggest upsets kwa katika historia ya masumbwi uzito wa juu, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba Anthony Joshua angeshinda kutokana na sifa alizokuwa nazo, na Andy hakuwa anatarajiwa sana, alikuwa ni bondia fulani hivi ambaye anachukuliwa poa, lakini ndio hivyo akafanya maajabu na alimdunda kweli kweli Anthony Joshua, kumwangusha mara nne hadi alipoangushwa kwa mara ya nne, refa akasema kwamba hapana, yani huyu hawezi kuendelea kabisa, kwa sababu alikuwa ashachoka na angeumizwa zaidi. Na Andy alizungumza katika mahojiano kadhaa akasema kwamba alikuwa ashamuona jinsi ambavyo alikuwa anatetemeka baada ya kumrushia makonde mengi sana. Kwa hiyo anasema alikuwa ashakuwa dhaifu, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweza kumwangusha. Katika hayo mahojiano sasa na The Joe Rogan Experience, amezungumza jinsi ambavyo alikuwa katika kipindi ambacho mapromota wengi walikuwa hawataki kumtumia. Alikuwa katika hatua za mwisho mwisho kabisa, watu wanamchukulia poa kwa sababu hakuwa anaonesha dalili zozote za kufanya pambano liwe na excitement, lifurahishe. Kwa hiyo anasema hapo mwishoni mwishoni alikuwa ana struggle sana. Hata hapa alipopata hii nafasi ilikuwa ni kwa bahati, na sasa hivi maisha yake yamebadilika mno. Ana pesa, mikataba kibao iko mezani, ile heshima sasa hivi ni kubwa zaidi. Makampuni kibao yanataka kufanya naye kazi, na ukizingatia kwa sasa ni bingwa wa mikanda hiyo mitatu, wanaita unified champion, au sio? Kwa hiyo ni pambano ambalo kiukweli linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, nikiwemo mimi by the way, kwa sababu mimi ni team AJ, na leo tu wakati nipo sehemu nimelirudia kuliangalia ile pambano, nilikuwa naumia vibaya sana jinsi ambavyo AJ alivyodundwa. Yani nilikosa amani kwa kweli, tena kwa mara nyingine. Na napenda sana kuliangalia ile pambano kwa sababu nataka tu kuona jinsi ambavyo AJ alivyotuangusha, makosa alionayo na vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe amesema kwamba amekwisha liangalia pambano hili kwa zaidi ya mara 30 na limemfundisha mambo mengi sana. Ni pambano ambalo limebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunasubiria sana, sijui itakuwaje. Baadhi ya watu akiwemo yeye mwenyewe Andy Ruiz anasema kwamba bado atashinda, na ndio maana nimesema hiyo sentensi akisema kwamba akimaliza kumshinda AJ katika pambano la marudiano, basi atapigana na Tyson Fury ambaye ni Mwingereza pamoja na Deontay Wilder ambaye ni Marekani.
Unaona? Lakini ndio hivyo, hawa wengine hawezi kupigana nao mpaka atakaporudiana na Anthony Joshua. Kama we ni shabiki pia wa ndondi kama mimi nilivyo, nikuulize wewe, na kama ulibahatika kuliona hilo pambano la Juni mosi ambapo AJ alipigwa vibaya sana, unadhani Anthony Joshua atalipiza kisasi, atafanya revenge ama Andy Ruiz bado ataendelea kuwa mbabe katika pambano hilo? Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.